Na wallahi lao kama kuna haja ya Muislamu kuiua wakati wake, basi aifanyishe ibada mpaka ife. Ifanyishe ibada, iswalishe swala tano kwa jamaa msikitini, iamshe usiku wa manane katika kiamu layl, ifungishe saumu za sunna, iepushe na madhambi, ikaribishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isomeshe Qur'an mpaka mwisho ife. Wallahi utakuwa umefanya jambo la maana sana. Lakini leo wewe unaiua wakati wako, unaipoteza hivi hivi tu. Na wakati subhanallah ni thamani katika maisha yako na yangu. Kila mmoja wetu hapa tumekaa pamoja, tunakula sinia moja, tunaswali jamaa katika msikiti mmoja, lakini nyoyo zetu zimetofautiana hapa. Kila mmoja anamwangalia mwenzie kwamba huyu ni kundi fulani, huyu ni kundi fulani. Huyu anamwangalia huyu kwamba huyu ni Wahabi, huyu mwingine ni Jamaati Tabligh, huyu ni Sufi, huyu ni Tijani, huyu ni Nakshbandi, huyu ni Dandrawi, huyu ni Ibadhi, huyu ni Hizbu Tahrir. Sasa Mtume alikuwa kundi gani katika makundi yote haya? Rangi yako ni nini? Lau kabila ya mtu ingemuingiza mtu peponi, basi ingeanza na Abu Jahl ambaye alikuwa ni mjomba wake Mtume sallam, lakini atakwenda kuwa kuni ndani ya moto wa Jahannam. Na lau rangi ya mtu ingemuingiza mtu peponi, basi wallahi ingemuingiza Firaun al-la'in. Firaun alikuwa mweupe kuliko wote, lakini yuko wapi leo Firaun? Saidna Umar radhiallahu anhu alisoma aya katika qiyamul layl akazimia so, na akawa mgonjwa muda wa siku tatu, maskini ajijue ajitambui. Aliposoma aya waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao wanayo maswali ya kujibu. Ndio unaona sio Waislamu tunafaa kuwa kitu kimoja, mambo yetu yote yanafaa kuwa moja. Mwenyezi Mungu mmoja, mtume mmoja, dini moja, Qur'ani moja, swala moja, lugha moja, kibla moja, hija moja, na mwezi pia ni mmoja. Mambo yetu yote yanafaa kuwa kitu kimoja. Na jambo lolote ambaye maswahaba waliliona kwamba inahatarisha umoja wao, basi walishughulikia mpaka wakaiondoa. Mahali popote kuna msikiti ni nusra kwa Waislamu. Hakuna Muislamu ambaye leo anafaa kupata shida mahali kuna msikiti. Msikiti ni chombo cha kuweza kuipeleka hii umma mbele, si jambo la mchezo. Lakini leo angalia jambo la ajabu, misikiti ziko sehemu nyingi tu, lakini Waislamu wanazidi kupata shida tu. Waislamu mambo yao inakuwa haiendi. Kwa nini? Kwa sababu leo malasafu shadid, illa man rahim Allah, misikiti michache sana. Tembea humu Afrika, nenda sehemu mbalimbali duniani ambaye inaendesha msikiti kwa mujibu na Mtume sallam alivyoweza kuamrisha. Ila misikiti nyingi leo imekuwa ni sehemu ya kitega uchumi. Watu wanangojea misaada ije, misaada ambayo haiwafikii maamuma. Hii ndio imekuwa kazi ya msikiti. Alhamdulillahi rabbil alamin kama yanbaghi lijalali wajhika wa azimi sultanik. Radina billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi tarakana ala mahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Inshallah, maudhui yetu ya leo ndugu Waislamu itahusiana na namna gani ya kuchunga wakati. Alwaqt amarun au damarun, imma unaimarisha wakati wako hapa duniani kwa ajili ya akhira yako, au unaidamirisha na matokeo yake inakuwa ni mabaya. Ndugu Waislamu, hakuna jambo duniani ambaye linakwenda kwa kasi mno kuliko zote Kuliko wakati, na ndio hiyo hiyo ambayo inayekwenda polepole kuliko zote. Hiyo ndio inayekwenda kwa kasi kuliko zote, na ndio inayekwenda polepole kuliko zote. Hakuna jambo duniani ambacho ni kirefu sana kuliko zote isipokuwa wakati, na ndio hiyo hiyo ambayo ni fupi kuliko zote. Wakati ndo refu kuliko yote na ndio fupi kuliko zote. Sisi sote hapa tunayapuuzia masala ya wakati haya, lakini baadaye tutakwenda kuyajutia machozi rangi nyekundu isiweze kutusaidia chochote. Wale wote ambao walifaulu hapa duniani ni wale ambao waliitumia nyakati zao sawa sawa, na wale wote ambao walifail hapa duniani ni wale ambao waliichezea nyakati zao. Ndo anasema Ibn al-Qayyim al-Jauzi kwenye kitabu chake Al-Fawaid, inna istighlalu al-waqt min imarati al-iman wa alamati at-taqwa, hakika mtu kuifanya ghali wakati wake, akaitumia wakati wake inavyotakana kutumiwa, ni katika jambo la kuimarisha imani. Yani leo wewe ukitaka kuimarisha imani yako, basi tumia nyakati zako sawa sawa. Wa alamati taqwa, na ni alama ya mtu kuwa mchaji, kuonesha kwamba yeye ni mchaji Mungu. Yani wewe leo ukitaka kujipima, mimi ni miongoni mwa wachaji Mungu ama simo, angalia, je, unatumia wakati wako sawa sawa? Ndo anasema Hasan al-Basri rahimahullah, anasema ma min fajri yawmin yanshaqu illa wa yunadi ya ibnu adam ana yawmun jadid wa ala amaluka shahid fatazawwad minni fa inni la a'udu ila yawm al-qiyamah. Hasan al-Basri anasema hakuna siku alfajiri ya siku inapojitokeza, inapochopoza, isipokuwa ile siku inamwambia binadamu, binadamu mimi ni siku mpya katika maisha yako. Wa ala amaluka shahid, na juu ya vitendo vyako vinanukuliwa, vinarekodiwa, yanashuhudiwa yote, yametiwa kwenye kamera. Fatazawad minni, basi nitumie sawa sawa inavyotakana kutumiwa siku ya leo. Kama wanavyosema Waingereza, make the best out of me, toa yale mazuri yote inayopatikana katika siku ya leo uweze kuyatumia. Kwa nini? Fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama, kwani mimi sitorudi tena mpaka siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, wema waliotangulia wametugawa sisi katika matumizi ya wakati kwamba tumegawanyika makundi matatu. Kuna kundi ya kwanza ambao wanaotumia wakati wao inavyotakana kutumiwa, na hawa ni wachache sana miongoni mwetu. Mahali wanatakana kuwa hawakosekani na mahali hawafai kuwa hawapatikani hapo. Asije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakukosa katika salati alfajiri. Anasema alosema an la yaraka Allahu fima nahak, asije Mwenyezi Mungu akakupata sehemu ambayo amekukataza kuwa wewe, katika barza ya miraa, ndani ya baa, kwenye disco au katika sehemu ambayo ni ya haram. Na asije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutafuta katika sehemu ambayo anatarajia kwamba utakuwepo pale. Salati alfajiri bado umelala, unafaa kuwa kazini kutafuta riziki yako ya halali, bado haupo. Basi asije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutafuta katika hali kama hii. Na hawa ambao wanaotumia nyakati zao sawa sawa ni wachache sana miongoni mwetu, wanahesabika kama doa. Kundi ya pili wamesema wanazuoni kwamba katika watumizi wa wakati ni wale ambao wanaosema ya kwamba insha Allah mimi kesho nitaanza, na hii kesho haifiki. Inshallah mimi kesho nitaanza kuswali salati jamaa zote msikitini. Inshallah mimi kesho nitaanza kuswali salati alfajiri msikitini. Inshallah mimi kesho nitaanza kusoma Qur'an. Inshallah mimi kesho nitaanza kuvaa hijabu ya kisheria, mwanamke Kiislamu huyu. Inshallah mimi kesho nitaanza kuacha maasi. Kesho, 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 wala hii kesho haifiki. Ndo anasema mshairi, wala uakhiru shughula liyawmi an kasalin ila ghadin inna yawma alajizina ghadu, mimi sicheleweshi kazi ya leo nikasema kwamba nitaifanya kesho. Siku ya kesho ni siku ya wavivu. Unapomwona Muislamu anatumia neno kesho kila wakati katika mazungumzo yake, basi hii ni alama ya uvivu. Kwa maana mimi kesho nitafanya, kesho nitakwenda, kesho, kesho. Hii kesho huna wewe. Hii kesho ni makaratasi tu umeandika wewe kwamba kesho nitafanya, kesho nitakwenda, kesho nitatekeleza, kesho nitapanda, kesho nitashuka.
Lakini haya ni makaratasi tu umeandika, huna kesho ndugu Muislamu. Siku yako ni leo, kama alivyosema Imamu Shaukani kwa binadamu ana masiku matatu. Siku iliyopita ambayo ni jana imeshapita, hiyo haitarudi tena. Alhamisi ya jana imeshapita katika maisha yangu mimi na wewe, na siku ya leo ambayo ni rasilimali yangu mimi na wewe, na siku ya kesho. Hii leo ni nafasi yetu ya dhahabu ndugu Muislamu, imma tunaitumia sawasawa ama tunaiharibu, na kesho hakuna miongoni mwetu ambaye anayejua kwamba ataifikia. Imamu al-Haramain anasema hapana, binadamu hana masiku matatu, binadamu ana masaa matatu: saa iliyopita na saa alionaye na saa inayekuja. Saa iliyopita ambaye ni saa 6 mchana imeshapita hiyo, haitorudi tena katika maisha yako na yangu. Na saa tulionayo sasa hivi, hii ni nafasi yetu ya pekee, imma tunaitumia sawasawa ama tunaiharibu, na saa inayekuja hakuna mwenye kujua kwamba anaweza kuifikia. Lakini anasema Ibn Qayyim al-Jauzi kwamba binadamu hana masiku matatu wala masaa matatu. Binadamu ana pumzi tatu, pumzi iliyopita na pumzi ulionaye na pumzi inayekuja. Hii iliyopita imeshapita, ambayo uko naye sasa hivi ndugu Muislamu, imma unapumua katika jambo la kumridhisha Mola wako na kuijenga akhera yako, au unapumua katika jambo la kuiharibu na kuelekea mahali pabaya. Ndo pale akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Hii ni aya ambayo inaizungumzia kama walivyotaja mufassirin, miongoni mwao Ibn Kathir, kwamba na nafsi iangalie nini ambayo imetanguliza kwa ajili ya kesho ambayo ni kiyama. Umeandaa kitu gani kwa ajili ya kumpelekea naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini wametafsiri baadhi ya wanazuoni kama Imamu Shaukani katika Fathul Qadir, anasema katika miujiza ya Qur'an ni hii aya, faltanzur nafsun ma qaddamat. Ma qaddamat ni fi'lu madhi, ni kitendo ambaye imeshapita. Lighadin ni kesho. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ufanye la leo kabla kesho haijafika. Ikifika kesho iwe leo umeshaifanya. Ufanye la leo kabla kesho haijafika, ikifika kesho iwe ya leo umeshaifanya, kwa sababu wewe huna kesho. Wangapi wangapi leo tumekaa hapa tunasikiza khutba na tunangojea salati aljumaa na malaka almaut anatungojea mabarabarani hapa. Wangapi miongoni mwetu ambaye leo tumekaa hapa Waislamu na malaka almaut anatungojea kwenye milango ya nyumba zetu? Wangapi wangapi miongoni mwa watu leo walitoka katika manyumba yao, akamwaga mke wake, akawaaga watoto wake, akafunguliwa mlango, alipotoka hakuweza tena kurudi katika nyumba hiyo. Na ni wangapi wangapi ambaye leo walivaa nguo wenyewe, alivaa nguo mwenyewe, akavaa suruali, akavaa shati, subhanallah, na hakuweza kuivua hiyo nguo, alivuliwa yeye. Na ni wangapi wangapi ambaye leo walipanda kipandio, alipanda gari yake mwenyewe, akapanda treni, akapanda ndege, akapanda meli, akapanda matatu, wala hakuwahi kushuka kwenye kipandio hicho. Kwa hivyo wewe huna kesho ndugu Muislamu, siku yako ni leo. Ndio wametofautiana wanazuoni kuhusiana na amali gani ambayo ni bora kuliko zote. Walipoulizwa wanazuoni ni amali gani ambayo ni bora kuliko zote, wanazuoni tofauti tofauti wametoa jawabu tofauti tofauti kulingana na swali hili. Baadhi ya wanazuoni kama Imamu Dhahabi anasema ya kwamba ibada iliyokuwa bora kuliko yote ni as-sala. Swala hii ni bora kuliko zote. Kwa nini? Kwa sababu swala ndiyo chombo cha kutegemewa na ibada zingine zote, na ndio swali ya kwanza ambaye Muislamu atakwenda kuulizwa naye mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, fa in saluhat saluha jamii amalihi wa in fasadat fasada jamii amalihi. Jambo la kwanza ambayo Muislamu ataulizwa siku ya Kiyama, swali la kwanza kabisa, je, uliswali? Uliswali katika namna Mtume alifundisha? Ikiwa swala yake ilikuwa sawasawa na akapita mtihani wa swala, basi ibada zake zingine zote zitavuka salama. Ataanza kuulizwa kuhusiana na saumu yake, zaka yake, hija yake, msikiti aliojenga na mengineo mengi. Lakini ikipatikana kwamba yeye hakuswali ama hakuswali katika mujibu wa sheria, Mwenyezi Mungu hana mchezo hapo, moja kwa moja ila nari jahannam.
Ndio unaona maswahaba ridwanullah alaihim wanasema ya kwamba hakuna jambo ambalo maswahaba waliliona Muislamu anapoiacha anakuwa kafiri isipokuwa swala. Wewe ukiacha kufunga, hii ni madhambi yako na Mola wako. Ukiacha kutoa zaka na una uwezo, ukiacha kwenda hija, walikuwa mkufurushi mtu kwa hiyo. Lakini mtu yoyote ambaye anayeacha kuswali, huyu ni kafiri huyu. Sasa ndio Imamu Dhahabi akasema hii ndio ibada iliyokuwa bora kuliko zote. Imamu al-Haramain anasema ibada iliyokuwa bora kuliko yote ni mtu kufanya kazi, ni amal. Ukatafuta riziki yako ya halali, ukapanda juu, ukashuka chini, ukatoa jasho, ukakimbia, ukaweza kupeleka riziki ya halali nyumbani kwako. Hii ndio ibada iliyokuwa bora kuliko zote. Ametaja sababu zake Imamu al-Haramain ni kwa nini ibada ya kazi ikawa ni bora kuliko zote. Anasema kuna sababu nyingi tu, lakini miongoni mwa sababu kuu ni kwamba lau wewe utafanya kazi ya halali, kazi itakusailishia wewe kufikia ibada zingine ambazo huwezi kuyafikia bila kazi. Ukiwa na kazi utaoa, ukiwa na kazi utatoa zaka, ukiwa na kazi utakwenda hija, na kazi itakusaidishia katika mambo mengine. Ndio akaona kwamba hapa ibada iliyokuwa bora kuliko yote ni kazi. Baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba ibada iliyokuwa bora kuliko zote ni jihad fi sabilillah. Aljihad, Mtume anasema wadhirwatu sanamihi, ibada ambayo iko juu kuliko zote ni jihad fi sabilillah. Leo mtu anajitolea nafsi yake na mali yake, akaenda akastushhid, akapata shahada. Hii si jambo dogo hili. Ndio wanazuoni wakasema bana, hii ndio ibada bora kuliko zote. Kwa hivyo wakatoa jawabu nyingi wanazuoni wengi kuhusiana na masala haya, lakini kaulul jamhur, wanazuoni wengi kuhusiana na maswali hii kwamba ni ibada gani ambaye ni bora kuliko zote, wamejibu wanazuoni wengi kwa kauli moja, wakasema kwamba kila ibada ni bora kuliko ibada nyingine kwa wakati wake maalum. Kila ibada ni bora kuliko ibada nyingine kwa wakati wake maalum. Kwa maana inapoadhiniwa kwa ajili ya sala, basi wakati ule inakuwa hakuna ibada bora kuliko sala. Vitu vingine vyote mtu atakana yaache kando, kazi funga, sasa ni wakati wa sala. Inapofika saa 1 kamili, wewe ni mwanafunzi utakana shuleni, basi wakati ule inakuwa hakuna ibada bora kuliko masomo. Inapofika saa 2 kamili utakana kazini wewe, wakati ule naye inakuwa hakuna ibada bora kuliko mtu kuwa kazini. Na inapotangazwa jihad, jamani, makafiri wameshavamia hapa, tokeni, basi wakati ule naye inakuwa hakuna ibada bora kuliko jihad. Usije ukalalia ibada moja ukaona kwamba hii ndio bora, ikawa ni sababu ya kudhulumu haki za ibada zingine. Kama leo unaona wengi wa Waislamu wanaitakidi kwamba ibada iliyokuwa bora ni mtu kufanya kazi, hata kama hii kazi itamtoa kwenye Uislamu, hata kama hii kazi itampeleka ya kule haram, hata kama hii kazi itamfanya yeye aache sala. Sasa inakuwa sio kazi hiyo. Hata kama hii kazi inamsababisha avuliwe hijabu huyu mwanamke wa Kiislamu, hajali kwamba kuna haki za ibada zingine hapa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukimaliza sumbuka. Ukimaliza nini? Usumbuke juu jambo gani? Mwenyezi Mungu hakutaja. Amesema tu bwana, ukimaliza sumbuka. Ukimaliza nini? Hakutaja, hakuna. Usumbuke juu ya jambo gani? Hamna. Lakini wanazuoni wametafsiri haya hii, miongoni mwao Abdullah ibn Abbas anasema ukimaliza kufanya ibada yako, umeshamaliza kuswali, shughulika, sumbuka katika kutafuta riziki yako ya halali. Umemaliza kusumbuka katika kutafuta riziki yako ya halali, sumbuka katika kuangalia masuala yako nyumbani. Umeacha mke na watoto kule, umemaliza masuala ya nyumbani, angalia, sumbuka katika masuala ya mujtama. Nenda msikitini, nenda katika mitaa, Waislamu wanaishi vipi, kuna matatizo gani, nani mwenye shida, nini ambayo inahitajika. Si wewe leo umeachia mambo yote haya unawaachia watu wengine, hapana. Ukimaliza hii unachukua hii, ukitoka huku unaingia huku, ukipanda huku unashika huku. Si wewe leo umeshika moja ukaacha zingine zote, hapa itakuwa unakosea kabisa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ndio ukaona kwamba hapa wewe huna kesho, siku yako ni leo. Kwa hivyo kundi ya pili ambao wanaitumia kati zao ni wale ambao subhanallah wanaosema ya kwamba sisi tutaanza kesho na hii kesho hana yeye, siku yako ni leo. Kisha kuna kundi ya tatu ambao wametaja wanazuoni salaf na saleh kwamba ni kundi ambao wanaokaa kazi yao ni kuua wakati. Tutaipoteza vipi siku ya leo? Tutaiua namna gani? Tuta pass time namna gani? Siku leo inakwenda polepole sana.
Na wallahi lao kama kuna haja ya Muislamu kuiua wakati wake, basi aifanyishe ibada mpaka ife. Ifanyishe ibada, iswalishe swala tano kwa jamaa msikitini, iamshe usiku wa manane katika kiamu layl, ifungishe saumu za sunna, iepushe na madhambi, ikaribishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isomeshe Qur'an mpaka mwisho ife. Wallahi utakuwa umefanya jambo la maana sana. Lakini leo wewe unaiua wakati wako, unaipoteza hivi hivi tu. Na wakati subhanallah ni thamani katika maisha yako na yangu. Kama wanavyosema Waingereza kwamba eti time is gold. Huwezi kulinganisha wakati wako na dhahabu. Dhahabu haifikii wakati ulionaye wewe. Hii ni kauli yao hawa watu tu. Hii ni kauli yao. Kwa hivyo leo unaipoteza wakati wako namna hii, na kuna baadhi ya watu ambao wako tayari kuinunua hiyo wakati unaichezea kwa pesa. Wako tayari kumwaga pesa wainunue hiyo wakati unaichezea wewe na mimi. Kuna baadhi ya watu leo subhanallah wanaitafuta wakati ambaye mimi na wewe tunaichezea kwa tochi mchana saa 7, wala hawezi kuipata. Lakini wewe leo umepewa nafasi kama hii, unaona una nafasi ya kuipoteza, nafasi ya kuichezea. Leo ndugu Muislamu, wakati wako wa faragha unaifanyia nini wewe? Unaifanyia nini wakati wako wa faragha? Hujui kwamba katika wakati wa faragha ulionaye wewe Qur'ani inaweza ikahifadhiwa, hadithi za Mtume zinaweza kuhifadhiwa, dini inaweza ikasomwa, sera ya Bwana Mtume Muhammad sallam inaweza ikatambulikana. Je, umeitumia vipi leo? Wallahi malasafu shadid, sisi tunayo dakika 90 ya kuangalia mpira, tunaye masaa 3 ya kuangalia movie, tunaye masaa zaidi ya kusikiza nyimbo za Kihindi na nyimbo za Kiarabu na taarabu, lakini hatuna nusu saa angalau tuweze kuisoma dini yetu ndani ya nyumba zetu. Leo nyumba yetu Waislamu, malasafu shadid, illa man rahima Allah, manyumba mengi za Waislamu leo zinatawaliwa na TV. TV ndio imekuwa ni Mungu katika manyumba za Waislamu leo. Nafasi ya kuangalia mpira, nafasi ya kuangalia movie za sinema za Kihindi na kuhifadhi manyimbo zao, hii tunaye hasatan wanawake zetu. Lakini nafasi ya nusu saa angalau kwa wiki mara moja, mimi na mke wangu na watoto wangu tutakuwa tunasoma aya moja na kuhifadhi tu basi. Itakuwa tunasoma masomo moja tu ya dini basi. Wakati unakatika, maisha nenda maisha rudi, watu wanaanza kubadilisha maumbile yao, mtu anaanza kuzeeka. Miaka 30 iliyopita ndo yule yule, hajabadilika mpaka leo. Wallahi kuna baadhi ya watu miaka 30 iliyopita na leo imeshakatika miaka 30 katika maisha yake, ni yule yule maskini, na anakaribia kaburi wala haoni kwamba ni kitu yani. Maisha yake ni yale yale, mazungumzo akizungumza ni ile ile, machafu ni yale yale. Hasa lini utabadilika wewe ndugu Muislamu? Mpaka lini mambo haya? Tunapoteza wakati mwingi sana Waislamu, wakati mwingi sana tunapoteza katika maisha yetu. Lakini haya tutakwenda kuyajutia machozi rangi nyekundu leo, lakini asiweze kusaidia chochote. Wallahi wakati katika maudhui hii hainiruhusu kwa sababu ya wakati ambaye ni mfupi na mambo ambayo safari ambayo tunaikwenda ni ndefu. Lakini hebu tuangalie ndugu Muislamu, jambo la kwanza, maswahaba ridwanullah alaihim walihifadhi vipi nyakati zao, ili sisi tupate kuiga, angalau tuweze kurudi nyuma na tuyajutie ile wakati ambao umepita huku nyuma, tuweze kurekebisha, bado nafasi ipo kama nafasi ipo. Anasema Imamu al-Qurtubi kwenye kitabu chake Al-Bahjatul Majalis, Imamu al-Qurtubi anainukulu kauli ya Imamu al-Auza'i. Imamu al-Auza'i anasema kuna vitu vitano ambaye maswahaba ridwanullah alaihim walizitumia kuchunga nazo wakati zao na wakaweza kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Na sisi naye tukizitumia tano hizi ambao walizitumia maswahaba, basi inshallah tutafikia ile daraja ambayo maswahaba waliyafikia. Imamu al-Auza'i ameziita khamsiyatu sahaba, khamsiyatu sahaba, luzumu al-jamaa wattiba'u sunna wa imaratu al-masajid wa tilawat al-Quran wal jihad fi sabilillah. Kuna vitu vitano ambaye maswahaba walizitumia kuchunga nazo wakati zao. Jambo la kwanza, luzumu aljamaa, walijilazimisha kuwa kitu kimoja, hawakutengana, hawakufarikiana na jambo lolote ambayo ilikuwa inahatarisha umoja wao, hiyo waliishughulikia mpaka wakaiondoa, kwa sababu umoja wao ulikuwa ni msingi. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika umma wenu huu ni umma mmoja Na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wenu mmoja peke yake. Ndio unaona si Waislamu tunafaa kuwa kitu kimoja, mambo yetu yote yanafaa kuwa moja. Mwenyezi Mungu mmoja, mtume mmoja, dini moja, Qur'ani moja, swala moja, lugha moja, kibla moja, hija moja, na mwezi pia ni mmoja. Mambo yetu yote yanafaa kuwa kitu kimoja. Na jambo lolote ambaye maswahaba waliliona kwamba inahatarisha umoja wao, basi walishughulikia mpaka wakaiondoa. Lakini leo sisi tumeshagawanyishwa katika misingi nyingi tu. Miongoni mwa misingi ambayo tumegawanyishwa ndani yake ni msingi wa ukabila. Jambo la kwanza, kila mmoja anamwangalia mwenzie kwamba huyu kabila si yangu hii. Kabila yako ni kitu gani? Na wengine wamepiga hatua wakawa wanapimana katika mizani ya urangi. Mimi rangi yangu hii na yake ni tofauti bwana. Rangi yako ni nini? Lau kabila ya mtu ingemuingiza mtu peponi, basi ingeanza na Abu Jahl ambaye alikuwa ni mjomba wake Mtume sallam, lakini atakwenda kuwa kuni ndani ya moto wa Jahannam. Na lau rangi ya mtu ingemuingiza mtu peponi, basi wallahi ingemuingiza Firaun al-la'in. Firaun alikuwa mweupe kuliko wote, lakini yuko wapi leo Firaun? Ndio Mtume anawaambia maswahaba, da'uha fa innaha muntina, acheni mambo ya ukabila haya na mambo ya urangi rangi, kwani hii ni harufu mbaya, ni harufu mbaya hii. Na leo tumekuja mwisho wake, tumegawanyishwa katika misingi subhanallah ya madhehebu na makundi kundi haya ambayo unayaona mengi tu. Kila mmoja wetu hapa tumekaa pamoja, tunakula sinia moja, tunaswali jamaa katika msikiti mmoja, lakini nyoyo zetu zimetofautiana hapa. Kila mmoja anamwangalia mwenzie kwamba huyu ni kundi fulani, huyu ni kundi fulani. Huyu anamwangalia huyu kwamba huyu ni Wahabi, huyu mwingine ni Jamaati Tabligh, huyu ni Sufi, huyu ni Tijani, huyu ni Nakshbandi, huyu ni Dandrawi, huyu ni Ibadhi, huyu ni Hizbu Tahrir. Sasa Mtume alikuwa kundi gani katika makundi yote haya? Na wengine wamepiga hatua subhanallah, wamekuja kutofauti, yani tumekuja kugawanyishwa katika misingi ya madhehebu, kwamba huyu dhehebu lake ni Shafi'i, mimi dhehebu langu ni Shafi'i bwana. Huyu ni Abu Hanifa, huyu mwingine ni Maliki, huyu mwingine ni Auza'i, huyu mwingine sijui ni nani. Hawa maimamu wanne wenyewe hakuna mahali wamesema dhehebu yao inaitwa hivyo, ni watu ndio ambao wamewekea wao. Bali Imamu na Shafi'i kama alivyosema Imamu Abu Hanifa, anasema idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, hadithi ya Mtume inapokuwa sahihi, hiyo ndio njia yangu. Kwa hivyo unapomuona Muislamu yoyote anajinasibisha na kundi aina yote au anajinasibisha na dhehebu aina yote, pata kujua kwamba Muislamu hajafahamu Uislamu ni kitu gani. Muislamu anapozungumza hafai kuzungumza kama mimi ni kundi fulani au mimi ni dhehebu fulani. Anafaa kuongea kama bana, mimi ni Muislamu na dhehebu yangu ni Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume basi. Na leo mwisho wake tumegawanyishwa katika misingi ya kisiasa haya na mengineo mengi ambayo unayaona. Kwa hivyo maswahaba ridwanullahi alaihim, kwa sababu ya wakati, walijilazimisha kuwa kitu kimoja, kuchunga nyakati zao. Hawakuweza kupoteza wakati wao katika mambo ya kufarikiana na mengineo kama haya ambayo tunaona tunapoteza wakati mwingi sana. Watibau sunna, na maswahaba walichunga nyakati zao kwa kufuata sunna ya Bwana Mtume, wakaishika sunna kwa magego, wala hawakuweza kuichezea, hawakuweza kuichezea. Lakini leo sisi wengi wetu tumeifanya sunna ya Bwana Mtume ni kitu kidogo sana. Tumeilinganisha sunna ya Bwana Mtume ni sawasawa na mtu kukosa chumvi ndani ya chakula. Chakula haina chumvi, anamwambia mke wake, bwana, hii chakula haina sunna ndani yake. Wewe unalinganisha sunna na chumvi. Au labda unamkaribisha mtu karibu kula, anamwambia nimeshiba bwana, anakuambia karibu basi sunna tu. Sunna sio jambo dogo bwana. Sunna inamuokoa Muislamu kutokana na moto wa Jahannam. Sunna ndio sheria ya Uislamu. Sunna ndio tafsiri ya Qur'an. Na sunna ndio ambayo imeibeba dini. Na kinyume cha sunna ni bid'a. Maswahaba ridwanullahi alaihim hawakupoteza wakati wao katika mambo ya bid'a. Jambo lolote ambaye Mtume hakuyafanya wala hakuisema wala haikufanywa mbele yake, basi maswahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanajua hii si katika dini, wala hawajawahi kupoteza wakati wao. Ndio akasema Imam Malik rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Muwatta, as-sunna mithla safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharaq. Sunna ni mfano wa jahazi ya Nabii Nuh alayhi salam. Mtu yoyote ambaye atakayeingia kwenye hiyo jahazi, kwenye hiyo safina, atanusurika yeye, na yeyote ambaye atakayekaa kando ya hiyo sunna ambaye ndio jahazi ya Nabii Nuh alayhi salam, Atagharikika huyu bwana. Na jambo la tatu ambaye maswahaba ridwanullah alaihim walichunga katika kuchunga wakati zao ni wa imaratul masajid. Waliweza kuimarisha msikiti. Mahali popote kuna msikiti ni nusra kwa Waislamu. Hakuna Muislamu ambaye leo anafaa kupata shida mahali kuna msikiti. Msikiti ni chombo cha kuweza kuipeleka hii umma mbele, si jambo la mchezo. Lakini leo angalia jambo la ajabu, misikiti ziko sehemu nyingi tu, lakini Waislamu wanazidi kupata shida tu. Waislamu mambo yao inakuwa haiendi. Kwa nini? Kwa sababu leo malasafu shadid, illa man rahim Allah, misikiti michache sana. Tembea humu Afrika, nenda sehemu mbalimbali duniani ambaye inaendesha msikiti kwa mujibu na Mtume sallam alivyoweza kuamrisha. Ila misikiti nyingi leo imekuwa ni sehemu ya kitega uchumi. Watu wanangojea misaada ije, misaada ambayo haiwafikii maamuma. Hii ndio imekuwa kazi ya msikiti. Lakini angalia wakati wa Mtume na maswahaba ridwanullah alaihim, misikiti iliweza kuweza kucheza doria kubwa sana katika kuweza kuangalia masalih ya maamuma na umma kwa ujumla. Msikiti ulikuwa na doria khas ya kushughulikia watu wadogo. Bado mtoto ni mdogo, atasoma shule gani huyu? Atasoma madrasa kuanzia wapi? Atahifadhi Qur'ani katika madrasa gani? Msikiti ambao ulikuwa unashughulikia mambo hayo. Mtoto ameshasoma, amefika kiwango ambaye anafaa kwenda juu zaidi katika elimu yake, msikiti ambao unaangalia kama ni shule ya upili au anafaa kwenda university, msikiti ambao unaangalia atasoma university gani huyu, chuo kikuu gani atakwenda. Amemaliza university, ameshasoma, amepata certificate zake, shahada zake, hana kazi. Msikiti ndo ambao ulikuwa unamtafutia kazi. Ameshapata kazi, ameanza maisha yake, alilipo mshahara, hajaoa ama hajaolewa, msikiti ndo ambao unamtafutia mume au unamtafutia mke. Na msikiti ulikuwa na doria khas ya kuwashughulikia watu wazima, wameshafika umri wa utu uzima, wanaangaliwa hawa katika mitaa wanaishi vipi, nani chakula yao, malazi yao, subhanallah, maisha yao, matibabu yao. Hii ni kazi yote ya msikiti. Na msikiti ulikuwa khasi ikishughulikia mambo ya mayatima, wajane ambaye leo wamefiliwa na waume zao ama wameachika. Hii ni kazi ya msikiti yote haya. Lakini leo malasafu shadid, misikiti leo imepoteza malengo yake. Ndio unaona leo katika mji wa Nairobi kuna msikiti mmoja mmoja tu katika mji wa Nairobi. Ile mali walizonazo na wakfu ambazo wako nazo na misaada ambao wanapokea katika nchi ya Kenya yote, Waislamu nawaambieni, hakuna Muislamu anafaa kuwa maskini kwa msikiti mmoja tu. Leo kuna baadhi ya mitaa ile wakfu walizonazo na misaada ambao wanapokea, hakuna Muislamu anafaa kuwa maskini katika hiyo mtaa. Lakini pesa zinaishia wapi? Yani hizi misaada yote na mali yote ambayo tunayaona wewe imeishia wapi? Leo unakuta katika baadhi ya misikiti, sijui katika nchi yenu hii, lakini katika sehemu ambayo tunatoka sisi, unakuta mtu ni chairman wa msikiti miaka 50, yeye ni chairman, mweka hazina miaka 60, katibu miaka 70. Sasa unashangaa jamani, hakuna watu wengine? Labda sawa, hawa ni watu wajuzi wamesoma, sawa. Toka mmeshika msikiti nyinyi, mlipochukua uongozi, mliwapata Waislamu katika hali gani na sasa hivi mwarudisha katika hali gani? Mmeweza kuwainua watu maisha yao wangapi hapa? Wangapi katika hao ambao mmeweza kuwahifadhisha Qur'an? Katika wanafunzi hao ambao mliwakuta miaka 50 iliyopita, ni wangapi ambao leo wanaweza kutoa khutba ya Ijumaa? Ni wangapi ambao leo wanaweza kuswalisha? Haya ni mambo ambayo katika misikiti leo huwezi kuuliza. Leo katika misikiti zetu kule katika nchi yetu huwezi kuuliza maswali kama haya. Na ukiuliza kwamba bwana ilikuwaje, mimi nikaona tuliona tende 50 za katika mwezi wa Ramadhani zikija hapa, mbona tuliona tende 5 tu, 45 ziko wapi jamani? Maswali kama haya ukiuliza utaandikiwa barua na komiti ya msikiti kwamba kuanzia leo hakuna ruhusa kuswali hapa, na ukijaribu tu tutakuitia polisi. Hii ndio hali ilivyofika leo, waliyadhu billah, na ni hali ambayo ni mbaya sana. Lakini ndugu Muislamu, hii naye ni mada hasa ya kuweza kuyazungumzia. Lakini maswahaba ridwanullah alaihim walichunga nyakati zao kwa kuweza kuimarisha msikiti. Mbali na hizi darsa, makhutba za Ijumaa, watu kuhifadhi Qur'ani, halaka za mawaidha na mingineo, kuweza kuendesha maisha ya watu na kuangalia hali za watu. Hii ndio ilikuwa ni kazi ya msikiti. Wa tilawat alquran, na jambo la tano ambaye maswahaba ridwanullah alaihim walichunga nyakati zao naye ni kusoma Qur'an. Kusoma Qur'an peke yake walichunga sana nyakati zao kwa hilo. Leo wengi wetu hapa tuliacha kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, na tunangojea mpaka Ramadhani nyingine ingie ndio mtu atafungua Qur'ani kuanza kuisoma. Na kuna baadhi yetu hawasomi Qur'ani mpaka mtu afe. Wewe unangojea mpaka mtu afe ndio ufungue Qur'ani kuanza kuisoma. Subhanallah, wewe utakuwa ni Muislamu aina gani? Na ndio anasema alosema Inna alquran huwa ar-ruhu alladhi yuharriku al-umma, Qur'ani ndio roho ambayo inaipeleka hii umma mbele. Wa huwa masna'u rijal, Qur'ani ndo kiwanda cha kutengeza wanaume. Wanaume wote ambao waliitingisha hii dunia huko nyuma wakati wa Mtume na maswahaba na wengineo, na waliendelea kuitingisha dunia na wapo mpaka sasa hivi wanaitingisha ulimwengu na wataendelea kuitingisha ulimwengu mpaka siku ya Kiyama. Walipikwa na kutengezwa kwenye kiwanda cha Qur'an. Wa huwa dasturuna, Qur'an ndo katiba yetu Waislamu. Tunaiacha katiba iliyojaa maadili, iliyojaa kila aina ya haki za binadamu na tahara zote tunaikuta ndani yake. Tunakwenda kuchukua katiba iliyotengenezwa na binadamu ambayo imejaa najis ndani yake. Na ndio unaona Imam Ibn Taymiyyah alipotafsiri aya, waqala ar-rasul ya rabbu inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume anamshtakia Mungu siku ya Kiyama, Mola wangu, watu wangu waliihama hii Qur'an. Imam Ibn Taymiyyah anasema kuihama Qur'ani ni namna tatu, ni watu aina tatu. Mtu wa kwanza ni mtu asiyesoma Qur'ani kabisa, huyu ameihama Qur'ani. Anajua kusoma Qur'ani lakini haisomi yeye. Inapita siku, inapita wiki, inapita mwezi, inapita miezi, inapita mwaka. Utakuwaje Muislamu wa sawa ikiwa Qur'ani haisomi? Na kuna baadhi ya watu ambaye vile vile katika kundi hili ambaye hawajui kusoma Qur'ani kabisa. Wewe utakuwaje Muislamu wa sawa ikiwa Qur'ani hujui kusoma? Ima umezaliwa ndani ya dini au umesilimu, wewe ndio ukasome Sheikh. Huwezi kuwa Muislamu wa sawa ikiwa Qur'ani haisomi. Kwa hivyo huyu ni mtu wa kwanza huyu, Qur'ani haisomi yeye. Na anaijua kuisoma lakini haisomi, au hajui kabisa kusoma. Huyu ni katika watu ambaye Mtume Muhammad sallam atakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na kundi la pili ni mtu ambaye anayejua kusoma Qur'ani na anaisoma Qur'ani lakini haijui maana yake. Anaisoma Qur'ani kama kasuku. Ukimuuliza maana yake nini hajui. Sasa huyu ni miongoni mwa watu walioihama Qur'an. Ndio unakuta leo tukianza kuulizana hapa na Muislamu, tunaisoma Qul huwallahu, Surat al-Ikhlas kila siku katika maisha yetu. Toka sini wadogo tunaanza kufungua macho, Surat al-Ikhlas tunaijua toka wakati huo. Lakini leo tukianza kuulizana hapa na Muislamu, Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Nini maana ya Allahu samad? Leo tukianza kuulizana hapa, kuna baadhi ya watu watatafuta mahali pa kuingiza shingo kwa kuona haya. Na ni aya amekuwa akiisoma miaka nenda miaka rudi, yuko pale pale tu. Sasa wewe leo unasimama unazungumza na Mungu wako ndani ya swala, hujui unazungumza naye kitu gani? Ndio unaona Waislamu inakuwa hatuathiriki na hii Qur'an, hatuathiriki naye wala inaposoma kwenye swala ya jaharia, kama ni salati aljumaa, salati alfajri, salati almaghrib na isha, hakuna mwenye kuathirika. Kwa nini? Kwa sababu wengi wa Waislamu leo hawajui wanaambiwa nini ama anasoma kitu gani. Ndio unaona masahaba radhiallahu alaihim walikuwa wanaisoma hii Qur'an na kuifahamu na kuitia kwenye matendo. Wakiisoma aya moja, Saidna Umar radhiallahu anhu alisoma aya katika qiyamul layl akazimia so, na akawa mgonjwa muda wa siku tatu, maskini ajijui ajitambui. Aliposoma aya waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao wanayo maswali ya kujibu. Hii ni aya ya Qur'an. Saidna Umar alilia mpaka kaanguka na akawa mgonjwa muda wa siku tatu. Said bin Jubair anasoma aya mpaka anairudia rudia aya mpaka inaadhiniwa salati al-fajr, ajijui ajitambui katika sala. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtakaporudi mbele ya Mungu nyinyi. Anaisoma aya hii kwa sababu walikuwa wanaifahamu wao. Lakini leo sisi katika miongoni mwa watu walioihama Qur'an, unaisoma Qur'ani lakini huijui maana yake. Na mtu wa tatu ni mtu mwenye kuisoma Qur'ani na anaijua maana yake lakini haitii kwenye matendo. Matendo yake ni tofauti na yale mambo ambayo anayasoma na yale mambo ambayo anayafahamu katika Qur'an hiyo. Na unakuta baadhi ya watu ambaye illa man rahima Allah, yeye ni imamu wa msikiti, yeye ni shekhe, yeye ni khatibu wa Ijumaa, yeye ni dai, lakini njoo angalia tabia zake sasa, utashangaa. Inatakana tuone tabia zako wewe kwa Qur'an unaisoma wewe. Wewe ni hafidh al-Qur'an. Kama katika mji wetu wa Nairobi kuna kijana mmoja alikuwa anaswalisha swala ya tarawih. Akishatoka msikitini baada ya tarawih anakwenda nyumbani, anamtia mama yake mangumi, anampiga mama yake ngumi. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini mpaka sasa hivi hujatayarisha daku wewe? Huyu mama baadaye anakuja kushtakia. Tunamuuliza huyu kijana, shekhe, wewe unaposoma hizi aya unajua maana yake kweli? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Kwa hivyo maswahaba radhiallahu alaihim walichunga nyakati zao kwa kusoma Qur'ani. Kwa hivyo wewe jiangalie uko wapi. Na jambo la mwisho, wal jihad fi sabilillah. Na maswahaba radhiallahu alaihim walichunga nyakati zao kwa jihad fi sabilillah. Jihad fi sabilillah wa dhirwatu sanamihi.
Ili ni ibada ambayo iko juu kuliko zote, kama alivyoelezea Mtume Muhammad sallam. Ibada ambayo iko juu kuliko yote ni jihad fi sabilillah. Na Mtume anasema aljihad madhin ila an taqumu saa, jihadi itaendelea mpaka kiyama isimame. Maswahaba walichunga heshima zao na wakachunga heshima ya mandugu zao na wakachunga heshima ya dunia, dini yao kwa kuweza kuiweka masala ya jihad mbele yao. Leo sisi tumechukua kama alivyoeleza Sayyid Qutb katika Fi Dhilal al-Quran, tumechukua aya za jihadi hizi tukazitia kwenye migongo yetu. Matokeo yake ndio hizi hali ambayo tuko nayo. Hatusemi kwamba sasa hivi watu waende waanze kupigana sio fanya, lakini iwapo ndani ya nia yetu na moyo wetu kwamba hii iko siku tutakuja kupigana jihadi. Man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shu'bati min an-nifaq. Mtu yoyote ambaye hajawahi kupigana jihadi na ndani ya moyo wake hana nia kwamba iko siku mimi nitakuja kupigana jihadi, akifariki atakufa na chembe chembe za unafiki. Lakini leo subhanallah, ili neno jihad ukizungumza mbele ya Waislamu umezungumza jambo la hatari mno. Tumeshatishwa hata ili jambo hufai kuizungumzia, umewatia Waislamu hofu. Na leo kuna baadhi ya Waislamu ukizungumza neno jihad mbele yao ni kama umezungumza jambo la ukafiri, hufai kabisa kuyazungumza haya. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu Muislamu, namalizia mazungumzo yangu hapa. Mtume Muhammad sallam anasema ya kwamba a'maru ummati baina 60 wa 70, umri ya umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Yani mtu ambaye amefika umri wa miaka 60, amefika 70, ameongezewa hapo, hii ni ziada amepewa. Miaka 75, 80, umekwenda 90, ziada hii umepewa. Lakini kila mmoja wetu chukue mfano ambayo tumekaa hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuchukue kwa mfano, ametuandikia sote tuliokaa hapa kwamba tutaishi miaka 70. Tuchukue mfano. Sasa katika miaka 70 hii kila mmoja wetu achukue kitabu na kalamu, tuanze kuandika Toka tunapoamka alfajiri mpaka tunaporudi na kulala usiku wake, yale yote ambayo tunayafanya na kuyasema na kuyatenda na kwenda na kurudi, tuyaandike. Tumetumia dakika ngapi, masaa mangapi, wakati gapi? Kisha tuje tufanye mahesabu katika hii umri wa miaka 70 tumeishi miaka mingapi? Kwa mfano, kila mmoja wetu anapoamka asubuhi katika salati alfajiri, tuchukue mfano tumeamka salati alfajiri, jambo la kwanza ambaye wewe na mimi utaifanya, utaingia chooni wewe. Sasa kwa ule ambaye amekaa chooni muda mdogo sana ni dakika 10. Dakika 10, tufanye hesabu, dakika 10 kwa umri wa miaka 70. Yaani dakika 10 10 mpaka miaka 70 inakuwa ni miaka mingapi? Tukifanya mahesabu, miaka 5 katika umri wa miaka 70, mimi na wewe tulikuwa ndani ya choo. Tulikuwa chooni Waislamu. Ndio Mtume anasema law kanat ad-dunya yusawi janaha ba'udha ma saqa fiha kafiran sharbata ma. Wallahi dunia ni kitu gani? Ni choo tu. Lau dunia ingelikuwa na thamani ya uzani la bawa la mbu. Unajua bawa la mbu ambaye haiwezi hata kuangusha ratili, ingelikuwa na uzani huo basi kafiri asingekunywa hata tone la maji hapa. Lakini kwa sababu haina hata hiyo uzani wa bawa la mbu, hiyo thamani yake, ndio unaona makafiri wanapata zaidi kuliko hata Waislamu. Ndio unaona wale Waislamu wenye itikadi mbovu na imani dhaifu, anauliza jamani, mbona hawa makafiri wanamshirikisha Mungu, wanafanya maasi, wanaabudu sheitani na mambo yao yanakwenda tu, wanatajirishwa, mambo maisha mazuri. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu, tunaswali swala tano, tunakula halali, mbona maisha yetu yanakwenda hivi? Kumbe hajui maskini, hii ni janna yao hawa. Ad-dunya jannatul kafir wa sijnul mu'min. Hii dunia ni pepo yao makafiri, kama alivyosema Mtume sallam, na ni jela ya waumini. Hii yetu tunapita sisi hapa. Kwa hivyo miaka 5 ulikuwa ndani ya choo wewe katika umri wa miaka 70. Ukitoka hapo ndani chooni unaingia bafuni kwenda kuoga.
Umechukua muda mdogo sana, ni dakika 20. Dakika 20 tufanye hesabu katika umri wa miaka 70, eh? Miaka 10 ulikuwa bafuni ukioga wewe. Ukitoka hapo unakwenda kupiga mswaki, kupiga mswaki dakika 3. Dakika 3 kwa umri wa miaka 70, mwaka mzima wewe ulikuwa unapiga mswaki. Uende ukavae nguo dakika 3 nyingine, dakika 3 nyingine hizi, mwaka mzima wewe ulikuwa unavaa nguo. Unatoka hapo unakwenda kula breakfast. Mambo ya kawaida hapo tunazungumzia Uislamu. Umeandaliwa chai ya maziwa ya ngamia nzito kwa mahamri na mbaazi. Yule ambaye atakayekula muda mdogo dakika 15 au dakika 20, miaka 10 nyingine katika umri wa miaka 70 wewe ulikuwa unakula breakfast. Utoke pale nyumbani unakwenda mpaka kwenye stage ya matatu. Kwenda kwenye stage tu kwa yule ambaye hana gari dakika 5, dakika 5, sawa? Miaka 3 mengine wewe ulikuwa ukienda stage. Upande matatu kama hauna gari, upande matatu mpaka uje ufike kazini. Nusu saa, nusu saa, miaka 15 nyingine ulikuwa uko ndani ya matatu wewe. Na hii tunakwambia upande mmoja tu. Tukianza kufanya kazi umeshafika kule kazini kwako, bado utaingia chooni, utaingia msikitini, utakwenda hotelini, utakula. Tukianza kufanya mahesabu haya yanakuwa double, na umri wetu mwingi katika maisha ambayo tuko nayo hapa duniani tumeitumia kulala. 8 na zaidi kama wengine tulikuwa tumelala sisi katika masaa 8 kwa umri wa miaka 70, miaka 40 au miaka 30, mimi na wewe ilikuwa tumelala. Hasa tufanye mahesabu ni Muislamu, ni miaka mingapi ambayo tumeishi hapa? Wallahi sio miaka labda 5 au 6 au 7 tu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema falyadhaku qalilan waliyabku kathiran jazaan bima kanu yaksibun, na wacheke watu kucheka kidogo sana na wapate kulia sana. Haya ni malipo ambao walikuwa wakiyafanya hapa duniani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma anil khulafa'ir rashidin alhudatul mahdiyyin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika arrahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya aziz ya matin. Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqa. Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqa. Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqa wa lisanan dhakira wa jasadan 'ala al-bala'i sabira wa shifaa'an min kulli da'. Nas'aluka nur al-yaqin wa halawata al-iman wa ikhlas an-niyya wa barakati ad-da'wa wa ijabati ad-du'a. Innaka 'ala dhalika qadir. La tada' fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته. اللهم انصرنا يوم أسودا، اللهم انصرنا يوم أسودا، اللهم انصرنا يوم أسودا، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.